Lakini binadamu, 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 lakini binadamu. Lakini mwishowe ahadi ya Mungu ilitimia. Lakini mwishowe ahadi ya Mungu ilitimia. Watu watubu na waingie kwenye safina ili wapone, na waingie kwenye safina ili wapone. Watu walichekea na kumwona mjinga kwa kujenga safina katika nchi kavu. Watu walimchekea na kumwona mjinga kwa kujenga safina katika nchi kavu. Wanyama wanaotembea, wanaotambaa, hata wale wanyama wanaoruka waliingia kwenye safina. Wanaotembea, wanaotambaa, hata wale wanyama wanaoruka waliingia kwenye safina. Lakini binadamu, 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 lakini binadamu. Lakini mwishowe ahadi ya Mungu ilitimia. Lakini mwishowe ahadi ya Mungu ilitimia.
Upepo ulivuma, ngurumo za ajabu, na mvua ikanyesha, radi ilimulika. Upepo ulivuma, ngurumo za ajabu, na mvua ikanyesha. Wanaotembea, wanaotambaa, wanyama wanaoruka waliingia kwenye safina. Wanaotembea, wanaotambaa, wanyama wanaoruka waliingia kwenye safina. Lakini binadamu, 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 lakini binadamu. Lakini mwishowe ahadi ya Mungu ilitimia. Lakini mwishowe ahadi ya Mungu ilitimia.
Very active. Lakini alikuwa na shida tu ndogo ambayo si shida. Alikuwa na makengeza. Makengeza ni nini? Makengeza ni ile hali nikikuangalia ninakaa kana kwamba naangalia, lakini ninakuangalia. Si umenielewa? Sasa wacha uone maajabu. Yule mama akauliza kijana yake, Nyandoro, inki hii nini hii umeniletea hapa? Nyandoro akasema, mama, sio ni mke wangu nimempenda. Hii, toa hii kitu hapa. Toa hii kitu hapa. Atikisa na maana ana makengeza tu. Aba ngina hiyo sio mzuri. Toa hii kitu hapa. Yaani mimi nimeenda nikaangalia msichana atakaye kuwa msaidizi wangu, na huyo ndio Mungu aliona ni vyema awe msaidizi wangu, alafu wewe unamwambia toa hii kitu hapa. Kijana akaumia, akamwambia mama, mbona unaita mke wangu toa hii kitu hapa? Na nimeangalia na nikaangalia, na hata nikaombea Mungu wa mbinguni anipatie mke mzuri anayempendeza Mungu na anayewaheshimu, na ninapoangalia anawaheshimu. Mbona unaniambia toa hii kitu hapa? Mam, nakupenda, lakini mimi huyo ndio niliyechagua. Halo, huyo ndiye niliyechagua, sina mwingine, na huyo ndiye Mungu amenipatia. Na yenyewe kijana alikuwa ameomba. Mama akawa na shida, akawa na shida, kijana naye akakaa ngumu. Vijana saa zingine Bwana awabariki. Akakaa ngumu na akamwambia mama, huyu ndiyo huyu, na wakaishi. Alipokataa harusi, kijana aliamua sasa aishi na yeye, na wakaamua na Mungu akawabariki na watoto. Mama akawa anachokora mpaka anachokora mpaka funguo mahali wanaweka, na msichana akawa mzuri. Wasichana waisike, Bwana wabariki. Msichana huyo akawa mnyenyekevu, hata akitusiwa ananyenyekea, anakimbia mtoni analeta maji, akitumwa sokoni hana matatizo. Mama hata akimtusi yeye hana haja na hiyo. Yeye amenyenyekea kwa mke wake na amenyenyekea kwa mama yake, mpaka mama akaangalia akashindwa, huyu nitatoa aje hapa kwangu? Ilishindikana. Siku moja akachukua funguo mahali walikuwa wanaweka hapo juu ya mlango. Mama akachukua hiyo funguo Na akaenda akatupa. Hili kijana akasirike, aone alioa mke ambao si mzuri, aliye na macho ambayo mama yake hakupenda na aoni vizuri. Akachukua zile funguo na akasema hivi, nitazitupa mahali ambapo hakuna atakayeona, na sasa nitachochea yule kijana afukuze huyo mtu, sitaki. Na saa hiyo na watoto wangapi? Akachochea, akachochea, funguo ametupa. Kijana akatangulia kuja, akaangalia funguo mahali wanaacha akienda kazini, mahali wanaacha, akakosa funguo. Akauliza mama yake, na mama nani? Ati unaniangalia. Mama nani? Mama Nyaboke. Mama Nyaboke. Mama Nyaboke. Baba Nyaboke alipokuja akamwambia mama, Mama Nyaboke alikuachia funguo akienda sokoni. La, hakuniachia. Si nilikwambia huyu mama saa zingine macho yake, yaani yeye wewe unashikilia tu mahali udhaifu iko. Mama, Bwana awasamehe kwa jina la Yesu. Yaani unashikilia kwa udhaifu, ukiona hivi unashikilia, usishikilie udhaifu kwa jina la Yesu. Wamama, heshimu hizo ndoa za wenyewe, si yako nyinyi wazee. Akachukua funguo na akaenda na mama alikuwa amechukua funguo, akaenda naye mtoni, akatupa huko mtoni ili iende na maji. Hata hiyo roho ukiangalia mami, hiyo roho ni roho ya aina gani? Wacha uone vile Mungu wa mbinguni hufanya miujiza. Alipotupa kifunguo kule majini, kule mtoni, haya, kijana akaangalia, akakaa nje, watoto pia wakaja wakakaa nje. Mama alipokuja sasa, mwenye nyumba akamuuliza mzee wake, darling, mbona mko nje? Yaani wana watoto wawili, changamoto ni nyingi, lakini bado wanaitana nani? Mpenzi. Mbona mko nje? Mwanaume naye alikuwa amechochewa na mama, akamwambia, kwani funguo ziko wapi? Si nimeweka hapa tu mahali watu tunaweka. Hapa hakuna funguo. Na yeye akaenda akaangusha, kweli hakuna funguo. Ndivyo naye mzee akakasirika, akawa mkali. Kwani na wewe hata una akili mzuri? Kwani macho yameharibika kiasi cha kwamba? Akataja udhaifu wa mke wake ambao mama amekuwa akipiga siku zote. Yule msichana akalia sana na akamuuliza hivi, ewe mpenzi mume wangu, nimekaa na wewe miaka hii, hata kama mami alikuwa anatuchapa, ulikuwa na moyo wa kunipenda na kuniheshimu na kunizuia mami asiweze kunimaliza. Lakini leo hivi nahuzunika moyoni, kama mmeunganika muone udhaifu wa macho yangu, ni sawa tu, Mungu aona, na maana ni Mungu wangu atanitetea kwa utukufu wa jina lake. Bwana asifiwe. Mungu atanitetea. Na kweli mtu mwaminifu wa Mungu anayemcha Mungu, Mungu wetu hutetea watoto wake. Wewe ambao umeolewa juzi na wewe uliolewa kitambo na kuna changamoto ndani ya familia, usikate tamaa. Bwana atakutetea katika jina la Yesu. Usiwe na hofu, waheshimu tu. Alinyenyekea na akaomba, na kijana akajijaza, akavunja nyumba. Walipoingia kwa nyumba, ndiyo kijana akaelewa alimkosea mke wake. Na hapo walipokuwa wakiomba usiku, akamwambia, lakini mke, nisamehe, nimeongea visivyostahili. Mume mwema. Akanyenyekea, akaomba msamaha. Alipoomba msamaha, kesho yake akamuuliza, mume wangu, ungetaka ukule nini kizuri leo jioni nikuletee ninapoenda sokoni? Mama akamwambia, kijana mume wake akamwambia, my dear, niletee samaki, letea mimi samaki, letea mimi samaki. Sasa nataka uone miujiza. Kumbe nao watu wanaovua walienda kule mtoni wakafua samaki, kisa na maana samaki aliona kakitu kakiwakawaka majini, samaki ikaenda ikakula kile kitu na ikameza. Mama naye alipoenda sokoni akapata samaki zinauzwa, akaangalia akaangalia, Akaona ni gani samaki nzuri inayopendeza mume wake. Akapiki hiyo. Kapiki hiyo. Hiyo iliyo na funguo wa nyumba yao ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ataka uone maajabu. Hiyo ngege, si unajua ngege ni samaki ndogo. Alipofikisha nyumbani, alipokuwa akichinja, akapata kitu ndani.